ITV ilifika katika kitongoji cha Enderema na kushuhudia zaidi ya wanafunzi 50 wakiwa kwenye darasa la chini ya mti wamekaa chini kwa kutumia magogo ya miti na mawe, huku wakipulizwa na vumbi kali linalotoka porini.
Kuweza kusoma, na kwa hiyo lazima sehemu anayekalia si sehemu ambayo anaweza akapata elimu, na kwanza atakuwa na maeneo yenye uchafu, na sana sana kuna wanyama kama nyoka nini. Kwa hiyo lazima kuna athari sana kubwa sana mtoto anaposoma chini, na akili yake hawezi akamudu kufikiria mambo ya masomo. Wazazi tuchange mchango wa kujenga shule.
Kwa upande wake, mwalimu pekee wa shule hiyo Noah Kelele amesema hali hiyo imeathiri afya za wanafunzi ambao pia wanalazimika kwenda shule wakiwa wamebeba uji pamoja na maziwa yaliyohifadhiwa kwenye chupa chakavu za plastiki na kuwekwa chini ya vumbi kwa kuwa hakuna majengo. Na mwaka huu zaidi ya wanafunzi 20 waliojiunga na darasa la kwanza wametoka kwenye darasa hilo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kwa kweli hapa kuna shida. Kwanza vumbi ni nyingi, jua yenyewe. Kwa hivyo tuna hali duni kwa ajili ya kutokuwa na nyumba, ndio shida zaidi iliyopo. Maji pia, saa za kiangazi huwezi kukuta watoto wakipata maji ya kunywa, wacha licha ya kunawia. Kweli hao wanafunzi wakipata nyumba ya kuingia wataweza kusoma kwenye mazingira mazuri.
Baadhi ya madiwani wa eneo hilo wamekiri kuwa hali si nzuri, lakini imelazimika kwa kuwa kutoka katika eneo hilo hadi kwenye shule za msingi kuna umbali wa zaidi ya kilomita 13, na halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa elimu wameanza juhudi za kusaidia kuondoa kero hiyo.
Kwa sababu tayari shule za msingi tunazo, tumeshajenga, lakini haya ambayo mmeshakuta wanafunzi wanakaa chini ni watoto ambao tunaona kwamba jinsi gani tutawasaidia basi nao waingie katika jengo ambalo litakuwa pia salama kwa maisha yao. Kwa hiyo ndo tunajitahidi zaidi kuangalia jinsi gani ya kufanya, na tayari hamasa hiyo imeshatolewa. Lakini sasa hivi mwandishi wa habari, tunapoangalia watoto wanaposoma chini, ni kweli ni mazingira magumu. Ukijaribu kuangalia kwamba watoto hawawezi kujifunza chochote.
Nikiripoti kutoka katika kitongoji hiki cha Enderema, wilaya ya Longido, mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.